Mungu wako aliye hai. Usijenge madhabahu ya pili, usiwe na miungu wawili. Unamwabudu Mungu uko na madhabahu ya shetani. Unaelewa? Unaelewa mpendwa? Usijenge madhabahu ya pili. Akaenda kujenga madhabahu kwenye nchi ya kipagani. Ni nini kimechomtokea kwenye nchi ya kipagani? Kule mtoto wake akatamani kwenda kucheza na watoto wa kipagani, akaacha ulinzi uliopo kwenye familia yake ya baba yake na malezi mazuri ya baba yake, akaenda kutamani kucheza na wapagani kule. Ni kuna nini huko duniani? Soma kitabu cha Mwanzo kule 6 kule inasema hivi, wana wa Mungu wakawatamani wana wa wanadamu. Sasa wengi pale wanasumbuka sana pale. Usichanganyikiwe. Wana wa Mungu ni watakatifu waliomwabudu Mungu, sio malaika waliokwenda kuzini na wanadamu. Usichanganyikiwe na maandiko. Umeelewa eh? Umeelewa? Wengi swali hilo linawasumbua sana. Mwandishi ni Musa,